Yo, what's up, what's up, what's up, people? This is Fly High Kenya, or you can call me William Njuguna the National. And you know the vibe. The vibe is all about supporting our upcoming artists. I'm talking about the DJs, wanamuziki, wanabiashara, you name it, because we got you covered. Tuna furaha na shukurani kubwa kwa kukaribisha mwanaharakati maarufu Boniface Mwangi aliyepatikana akiwa hai katika eneo la Ukunda, kaunti ya Kwale. Hii ni baada ya kuzuiliwa kwa siku kadhaa nchini Tanzania alipokuwa amesafiri kuhudhuria kesi ya uhaini ya kiongozi wa upinzani wa Tanzania Tundu Lissu. Kupitia juhudi za serikali ya Kenya na mashirika ya haki za binadamu kama Kenya National Commission on Human Rights, Boniface aliachiliwa na kurejeshwa nchini kupitia mpaka wa Horohoro. Kwa sasa amepokelewa na wafuasi wake na kupelekwa hospitalini kupata matibabu kutokana na majeraha aliyopata akiwa kizuizini. Tukio hili limezua maswali mengi kuhusu haki za binadamu, uhuru wa kujieleza na usalama wa wanaharakati wa Afrika Mashariki. Tunaungana na Wakenya wote na jamii ya kimataifa kushinikiza haki, uwajibikaji na heshima kwa maisha ya kila mwanadamu. Huu ni wakati wa kusimama kidete kwa haki. Tunamtakia Boniface afueni ya haraka na nguvu mpya kuendeleza mapambano ya kuleta mabadiliko katika jamii. Usisahau kusubscribe, kushare ndio usipitwe na video ama podcast kama hizi tunapozipost. But kwa sasa, kwa heri.